Niaje wasee, ni Alberto Maisha States, video ingine hapa hivi. Niko ile ma drive time ile mnapenda ile.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Sisi tunapenda. Naishia kwa place ingine inaitwa EMI Records, sijui kama amefungua na kubuy vitu kadhaa.
Maisha States, Maisha States.
Ile place mu buy ma speaker zangu au do ma speaker repairs, vitu kaa hizo. I think wanafunga 5, sijui how far niko huko from huko hivyo. Alafu niishie kwa truck. Leo at least I think wana try ku do, na try ku get truck ready sababu kesho kuna job. Nishamaliza mambo ya dump truck saa hii ile ya dere. So leo niko ile side dump, nataka ku make sure inawaka na kila kitu. Ni bring charger just in case battery imekufa. Ni make sure at least iko good to go kwa sababu tomorrow morning naamka naenda job. Unaona sasa? Sasa ndio hiyo story sasa. So niko masafa sasa naenda hivyo EMI, alafu nipitie place kadhaa, alafu nimalizie kurudi home jioni. Usiku usiku. So mwana bring along, napenda hizo hivyo video za drive by. Aitwaje? Si drive by. Itwaje? Nikidrive gari, I mean whatever, nikidrive gari kama tunaenda. So EMI iko straight shot kwa hii barabara niko hii, inaenda tu straight paka place inaitwa Robbinsdale. Ndio the next city after this one. That's it. Kuna Plymouth alafu Robbinsdale. Kuna something in between but nimesahau ni nini. Sasa ni kama 4:38, kwa hivyo giza inaingia kiasi. Karibu GoPro ziishe commission, but nimesema tu nianze hii video nimalizane nayo. Just in case, unaona, just in case unataka kuona hizi vitu ama vipi. Nimeweka kamera moja mpya nyuma, si mpya, nimeweka screen, sijui kama mnaiona kwa screen. Hiyo ni ile screen monitor yangu. Unaona sasa? Iko a little bit overexposed, but sijui kama naweza turn down kidogo, hata sijui. Ama tuiache endelee tu. Unaona iko overexposed kiasi. Haioni kila kitu vile nataka, iko a little bit low. Nataka ikuwe high kidogo lakini nita adjust baadaye. Acha tuchukue hii view tu saa hii. Iko ile ina switch. Sasa ndio hivyo bana. Mkoaje lakini, mkoaje, mkoaje? Nimeona Man Cave nini live stream imeanza kushika, nimeanza kulearn vitu mob. Nimefundishwa vitu mob sana, nafaa kuclick message ndio ishow kwa screen. So I think kwa Mungu akijalia next week kuna live stream, nataka nimelearn skills mob. Nimelipia hiyo software by the way, but I don't really know how to use it. Same thing muongea, start before you're ready. Kwa sababu nikisema I want to figure it out before I start, I will never do it. Najijua mimi mwenyewe. Hizi vitu muongea ni my own life lessons. Ni my own motivations. That's how I think, that's how I do things and succeed. Muoga na routine. I stick to a routine. So ikienda off kidogo najua imeenda off na I bring back. Umeona sasa? Kama sijazoea kukuwa home bila job kama leo, hiyo ni sumbua sana kwa sababu I don't know what to do. Niko na kaa vitu kaa sijui ngapi za kufanya, so inanikatia kiasi. But kama niko kwa routine, niko mwaga sawa kabisa. Routine hiyo nisaidia sana sana sana. Ndio hiyo story sasa. Sijui wasa wanafunga saa ngapi. Kumbuka na baridi nimekaa kaa home, acha nione EMI wanafunga saa ngapi leo. Kama washafunga ndo turn around, hata sitaendelea kuenda. Inaitwa EMI Audio. Tuone wanafunga open, wanafunga 5, labda sitatoboa. Tujaribu tu by the way. Closing soon. 5 na 20 minutes. Sijui ni how far. Tuone direction. Direction. Sema 16 minutes. Tujaribu kama ndatoboa. Sipotoboa bahati mbaya, at least nimejaribu. Nimechelewa kiasi pia. Vitu mob yani. Hii story kuset up camera si rahisi bana. Lazima uset up camera before uende. Inakuanga hivyo. Kwa sababu nimeweka screen ndio nione kile inafanyika hapo. Juu ile screen nyingine sionangi poa. Lakini ndio adjust poa. Nataka figure out a way ya kufanya video mob. Sijui kama mshaona hiyo video nimebuy ile DJI, ilikuwa naambiwa DJI ndio hii hapa. Unaona? Na kwa naitumia si saa hii, labda na test. Nikaa ina do job poa baadaye. But si saa hii. Sasa nataka make sure truck inafanya job. Wamenitumia hiyo job saa 9 hivi kama an hour ago. That's why. Sikuwa sure by the way. Wangenitumia kama ningekuwa nishatayarisha truck kitambo. Juu imekaa for a long time, I think since when was the last time they drive your truck? Hata sijui. I think ilikuwa last year. Ama last year, probably last year last year sometime, last year before Chrissy. So sijaendesha for a while. So imekuwa kama 3 weeks imepoa. Nime cut off battery, but you never know sometimes. Kala last time nikataka kuwaka. So then make sure Unaangalia tu vitu kadhaa kadhaa, utafungua engine, niangalie coolant level, oil level, unaona, ni make sure kila kitu iko sawa, taya lazima nijaze jaze. Vitu tu basic basic hivi. Alafu nikuwe ready to go, unaona. Kwanga hivyo. Hakuna hustle mingi sana. Kumekuwa na heat kiasi. Jana kulikuwa warm, lakini kuwa warm sana, kulikuwa na baridi. So ilikuwa na ile wind chill effect. Lakini leo naona iko poa kidogo, at least ime warm up. Ile hewa ya polar vortex imetuondokea kidogo. Sijui for how long. Hope ikae mbali. So baya mimi hizi temperature hizi ma 0, ma -2, hizo ni katia sana na homa. Mupenda at least 5, ile 5, 7, ile above 0. Hizi below 0 bana, hizo nilemea sana. Umeona? Na nimekuwa mgonjwa karibu mwezi mzima. Hata sija flow vizuri na dishes, sijakuwa nikilala poa pia. Hii imenikatia sana. So hopefully nikianza job nakuwa nalala poa. Nimelala kama 6 hours kila siku. Na pia nasukuma ma video pia. Najaribu kusukuma ma video pia nisikose at least every day kuna video moja. Na try kuzi simplify kiasi pia juu hizi ma 3 camera systems saa zingine zina take time ku edit. Lakini imeanza kuingiana pole pole, imeanza kuwa tu ile ina flow vizuri. Hii ni poa. Na try ni bring my battery na mimi ikiisha nazicharge tu pole pole. Juu kuna battery fulani kama hiyo battery iko hapa, ndio hii battery moja hapa, sijui kama mnaiona hii hapa. Hii ni battery. Naona iko fully charged. Hii ni mtu wa kamera zangu nikienda ndawashow hiyo video, kuna video na plan lakini ndio sijakaa chini nifanye. Labda naifanya tonight, labda nafanya siku nyingine. Juu mlisema mtaka kuona vitu za kamera, so hakuna shida, ndawashow kila kitu. Vile mudu na kila kitu. Hapa nataka kubuy kitu kihandle inashikilia chuma alafu inashikilia ma screen. Nimebuyy screen mbili zingine za ku monitor nini? Ku monitor camera nikido video. At least naiangalia naona vile how I look like kwa hizo camera. Naona ile monitoring. Ita make sense, mtaziona tu ndawashow. Nitazi set up kwanza alafu niwashow vile inakaa. Ndio mjue poa vile zinakaa. Januari karibu sijui ni 21st, wiki ya mwisho ya Januari. Ndio tuna job, sijui ni siku ngapi, labda siku 4, siku 5, hata sijui siku 4. But ni poa kwenda job, routine yangu yoga ya job. Hii ya kukaa home sijazoea hii. Hii si yangu. Bado kwa hii barua nikwambia kuna mahali tuna turn, tuko tu mpaka mwisho kabisa. Tunaongeze maji kiasi. Nikitumia media mode na GoPro, lakini at least naanza kui give up saa hii. Juu media mode mazee ni kama imezeeka. Inalemewa. Alafu pia kamera inakuwa mzito. So maybe ndakuwa ndazi switch around. Nitumie kamera small small. Juu mutumie external microphone anyway. Sija try out hii Rode bado, ndai try maybe beginning tomorrow maybe. Tuone vile inaenda. Alafu nda bring my nitakuwa nikicharging pia ma battery na charge kaa naenda. At least maintain. Key iko hapa, hii gari ni aje? Kama kuna baridi sana. Hebu, au imeanza kubaridi. Ni warm up kidogo. Lakini nafaa nibadilishe battery. Imeishikanisha. Ilikuwa cold inalemea, inasema hakuna nini, hakuna heat, acha kwa mfuko. Hizi ma key fobs. So mwana wasema napenda live stream sana. So nda set up hata more. Sija set up my live stream tangu kitambo, ilikuwa lini hiyo? Some time back. Kwa plan kuwa na ma live stream na nani na Ibra na Sam TV, tukae chini tupige story kitu kaa hiyo. Lakini kuingiana poa. So I get busy busy. Hao ndo walisuggest, si mimi. Juu mimi nikisuggest kitu muifanya. Unajua sasa huwezi tegemea watu wengine kama na mpango zao. Mugo na vitu zangu peke yangu. Hiyo pia ni movie ingine by the way. Ukiona kama kuna wasee mko nao, I think amko on the same nini mindset saa zingine, go forward na ufanye tu vitu zako saa zingine, kwa sababu ukingojea msee itakudelay sana, itakudelay delay sana. Unaona? Itakudelay. Inafanya kusema unaona. Sijui kwa nini nasema hivyo. Ni kitu subconscious. Juu naongea peke yangu labda.
Niko confidence. Oh, hii ni tao ingine nimesahau. Hii inaitwa, hebu inaitwaje hii tao? Nimesahau, kuna tunapitia tao ingine hapa katikati. Drive Appeal. Inaitwaje hii place? Robbinsdale. Yes, ka Robbinsdale bado I think. Naishia kwa truck ni drive kidogo, sijui kama kuna nafasi ni fly drone. Labda tuweke ka cinematic kidogo, hata sisi tutaona tu. Kwa poa sawa, kwa mbaya kuna noma pia. Nipigisha tu lap kidogo na maisha iko poa. Hiyo side up yoga truck yangu. Hizi zingine hizi ni za vitu zingine whatever, unaona. Dump truck ni poa lakini ni poa na dere. Ni comfortable though. I wish ni drive dump truck full time. Ni vile tu niko na hiyo, kwa hiyo side up niko na seniority. Ukipata job wananiita first priority. Hata bro ndio atakuwa kesho job. Bro ametoka Kenya last week. Hata sijamuona bado. Niko pretty sure ana come. Nafunga 5 bana. Nafika on time kweli. Whatever natafuta hope wako nayo. Oh, hapa ni Crystal. Nimesahau Crystal. The city of Crystal. Kama Crystal, Crystal. So kuna Plymouth, Crystal, alafu Robbinsdale. Nimesahau hiyo jina. Nimevaa hii koti sana by the way. Koti ni warm. Msishangae mbona na nguo moja ama vipi. Na I like ni comfortable. Unajua yoga hivyo. Winter yoga funny, utashika koti moja uende naye throughout winter. Bila wasiwasi. Sina me sneak in. Me sneak in poa though. Acha nimwache tu aende. Nakaa 10 minutes before afunge. Giza ndio enemy yangu bana. Mara moja mtu akajua toyo toka chuo 3, inabidi nitoke kwa hao a little bit late kama 3 niwachukue. Ubaya after 3 giza inaingia. So inaharibu vida yote. Juu ya giza. Tunakaribia though. Hope wana hiyo burungo. Wana mbili wananiokolea sana. Ama hata ile kama ile book stand vitu kaa hizo mbili tu, yani vitu mbili poa. Tunisaidia. Alafu nipate place ya kuwekelea hizo nini? Kuwekelea hizo ma Amazon ikioda saa hii itakam towards the end of the week. Tunianze na hapa. Juu mu prefer nikuwa job by the way Monday through Friday. Just ya kukaa home. So EMI ndio hii hapa hivi. Acha niingie hii laini. Ndio hii EMI sasa. Kama mnaona. Hawajafunga bado. Najua nafunga in a few minutes. Hata sitamalizia video hapa juu naenda stop ingine. So ndafunga tu kamera hapa hivi alafu niingie. Wacha nipaka hapa ndio niwaonyeshe muone. Hope hii si handicap. Ni handicap. To back up. Ndio muone poa. Sasa niingie na kamera moja. Oops, nimesahau audio bana. Alafu nizime nikishamalizana naye ama vipi? Poa poa.